Penzi lililokufa halitabustiwa na Valentine's Day kamwe. Kama sikupendi, sikupendi tu. Penzi halifufuki tarehe 14 mwezi wa pili. Penzi nililolijenga kwenye misingi imara huenjoy Valentine's kila siku.
Upendo wangu heshima naahidi kukupatia baby, nilionayo mazima naahidi kukugawia baby, naahidi kukugawia gawia, upendo kukutunzia tunzia, furaha nitakupatia patia, niwe nawe milele.
Mpenzi wangu, penzi lililokufa halitabustiwa na Valentine's Day kamwe. Kama sikupendi, sikupendi tu. Penzi halifufuki tarehe 14 mwezi wa pili. Penzi nililolijenga kwenye misingi imara huenjoy Valentine's kila siku. Nikwambie kitu, ukiona kuna watu wamepania sana siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, basi ujue penzi lao lina shida, kwa sababu hata leo inaweza kuwa Valentine's yao wakiamua. Siku zote penzi la kweli halina tarehe kama kalenda. Mimi kama mwanaume ni haki yangu kukupenda, na wewe ni wajibu wako kutii upendo. Nakupenda sana.
Asili yake upole naelewa, mabathati minapewa, nitazidi kukupa furaha, nitazidi kukupa faraja, nitazidi kukupenda sana hadi milele.
Laiti kama ningekosa kukuchagua wewe kipepeo wa moyo wangu, basi ningekuwa mtu wa mateso daily. Hakika umenifunika na mbawa zako laini moyoni mwangu, na maneno matamu kunifanya niwe mpofu kwako. Hakika macho yangu yanakuona wewe tu, habibti wa dunia yangu. Kukuacha siwezi, maana penzi letu lina kuta za dua kutoka pande zote mbili. Lakini Mungu pekee hajatuacha nyuma. Siku zote anatulinda na kutukinga na mabaya ya ulimwengu. Nitakupenda leo, nitakupenda kesho, nitakupenda na milele. Nitakufanya kioo cha maisha yangu. Nitakupenda wewe kama chaguo na baraka za mama yangu. Hukuwahi kuchelewa kujibu meseji zangu. Unanisapoti kazi zangu na kuniombea baraka. Hakika moyo ukiwa sehemu sahihi, furaha huwa hailazimishwi. Wauza zawadi za Valentine ni wengi mno kuliko watu wanaopendana. Nakupenda sana.
You are my Valentine.
Mwah.
You are my Valentine. You are my Valentine. You are my Valentine. Asili yake upole naelewa, mabasati minapewa.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon.